Pishi hili limeandaliwa na products kuu kutoka Mig Nafaka na Halisi Sunflower Oil. Halisi Sunflower Oil ni mafuta yaliyoandaliwa kwa umakini wa hali ya juu na inakupa uhalisia wa mafuta yenye afya bora kwa familia, bila kusahau chakula kitamu kama hii. Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mbavu pamoja na wali. Huu ni mlo kamili. Kama mnavyoona hapo nina mbavu, na hizi ni mbavu za mbuzi ambazo zimeoshwa vizuri na kukatwa katwa pia. Hazijakatwa katwa, zimekatwa tu mara moja mara moja kama mnavyoona hapo. Lakini kama unapenda kukatakata mbavu utazikatakata tu vile vile ambavyo unapendelea kufanya, lakini unaweza ukafuata hatua kama hizi. Baada ya hapo nitaziweka hapo kwenye sinia ili niweze kuzipaka vizuri viungo. Nitachukua hiko kibakuli ambacho nitachanganyia viungo, na viungo ambavyo nitavitumia kumarinate hii nyama, nitatumia mixed herbs kijiko kidogo, nusu kijiko cha chai. Nitaweka paprika kijiko kimoja cha chai, nitaweka na pilipili manga nusu kijiko cha chai. Nitaweka na hiyo ni paste ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chakula. Nimeweka na chumvi ya kutosha tu kiasi chake, pamoja na haya mafuta ya Halisi ambayo nimeweka kama kijiko cha chai kimoja. Baada hapo nitachanganya kwanza. Baada ya kuchanganya hivi nitaweka limao. Limao nimetumia kama vijiko viwili vya chakula. Alafu utachanganya tena. Hivi ndio viungo ambavyo tutatumia kumarinate hizi mbavu. Utapaka vizuri hivi viungo kwenye hizo mbavu vizuri tu, utapaka, utasambaza vizuri. Baada ya kupaka vizuri na kusambaza vizuri hivyo viungo kwenye hizo mbavu, kinachofuata utafunikia. Na ukishafunikia, mimi niliziacha kwa muda wa masaa 6. Umeona, utazifunikia, utaweka pembeni, unaweza kuweka kwenye friji kwa muda wa masaa 6. Baada ya masaa 6 sasa tutaendelea. Kwa hiyo naweza nikafanya hivi asubuhi, alafu kwenye muda wa saa 6 saa 7 nikaanza kuandaa. Baada ya masaa 6, mchele ambao tutatumia kupikia ni mchele huu kutoka Mig Nafaka, ambao ni mchele wao wa super, ambao ni mzuri, una harufu nzuri. Mtaona katika video hii kwa sababu ndio naotumia kupikia, kwa hiyo mtauona vizuri unavotoka. Baada ya hapo tumeshaweka huo mchele pembeni. Nyama nimewaambia masaa 6 yameshapita, kwa hiyo nyama iko tayari. Utaifungua hivyo vizuri, utaiangalia kama mnavyoona spices zimeingia vizuri. Sasa tutaanza kupika hizi mbavu. Kwenye frying pan yako kama hiyo ama kwenye sufuria yako utaziweka zile mbavu. Ukishaziweka hivi, sitaziacha hivyo hivyo, nitaongezea maji kidogo ili zichemke ama nizichemshe. Lakini pia ile spices ambazo zimebakia kama mnavyoona hizo nitazimiminia tu huko. Nitaweka na maji. Alafu utafunikia mpaka pale itakapochemka, mpaka itakapolainika. Utaiona nyama mbuzi haichukui muda sana, kwa utaona tu ikilainika inavyo tu, kama inakuwa inatoka kama kwenye ule mfupa, na kwa ajili pia umeimarinate muda mrefu. Baada ya hapo nitazigeuza kama hivyo, alafu nitaacha tena zichemke mpaka pale maji yatakapoishilia yenyewe.
Moja moja kwa kupandisha daraja.
Baada ya hapa sasa nitazitoa, nitaweka pembeni. Alafu pia sufuria utaweka pembeni kidogo uanze kuandaa wali. Katika sufuria lako la kupikia wali utaweka vikombe 2.25 vya maji, utaacha chemke vizuri, alafu utaweka vijiko 3 vya Halisi Sunflower Oil pamoja na chumvi, utaacha chemke kidogo, alafu utaweka ule mchele. Ukishaweka ule mchele utafunikia mpaka pale utakapokauka, kama vile unavyopika wali wako kawaida. Utapunguza moto, utaacha mpaka pale utakapokauka, maji yatakapoisha vizuri. Baada ya hapo utafunua mchele wako ukiwa tayari na utaukuta uko hivyo. Mchele wako utakuwa mzuri, utakuwa umechambuka vizuri. Na kumbuka hii sio basmati rice wala biryani rice ama pishori, lakini umechambuka vizuri. Baada ya hapo wali wako uko tayari sasa, umeweka pembeni, tutaendelea kutengeneza zile mbavu. Kwenye ile ile pan uliochemshia nitaweka mafuta. Mafuta niliyotumia ni kama kijiko kimoja tu cha Halisi Sunflower Oil. Baada hapo ikishapata moto vizuri, utaweka kitunguu, utakikaanga tu mpaka pale kitakapolainika. Kishalainika vizuri, utaweka kijiko cha chai cha kitunguu saumu, paste ya kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Alafu kuna hii marinade ilibaki kwenye ile ambayo tulikuwa tuna viungo vya nyama, tutaitumia pia, ilikuwa imebaki kidogo, kwa tutaitumia hapa. Tutachanganya vizuri na hivi vitunguu kwa sababu hatutatumia tena kiungo chingine. Baada ya hapo tutaweka nyanya. Itakuwa vizuri ukitumia nyanya ambazo umezisaga na blender. Utaweka nyanya afu utafunikia mpaka pale zitakapolainika. Baada ya kama dakika 3 utaona nyanya zimelainika vizuri. Alafu nitaweka hoho ambazo nimezikata kubwa kubwa kama hivyo. Kama upendelee hii idea unaweza ukakatakata vidogo vidogo hoho zako. Baada hapo nitaweka kijiko kimoja na nusu cha chakula cha tomato paste. Utachanganya vizuri. Alafu nitaweka maji. Maji nimeweka ya kutosha kama kikombe kimoja na nusu hivyo. Alafu baada hapo utafunikia, utaacha ama utaiacha tu yenyewe ichemke. Ikishachemka kwa muda kama dakika 1, utaweka sasa zile mbavu ambazo ulikuwa umezichemsha. Utazifunikia kama dakika 1, afu utakuja tena utafunua, utazigeuza, utaziacha tena kwa muda dakika 1, alafu chakula kinakuwa kiko tayari.
Kashapata gigi huko.
Hakihitaji mambo mengi, lakini chakula kitamu ambacho umetumia bidhaa kutoka Mig Nafaka na Halisi Sunflower Oil.
Anakuambia hivi. Mtala kama nini?
Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama unapenda video hii, usisahau pia kulike. Pia kama ungependa kununua bidhaa kutoka Mig Nafaka na Halisi Sunflower Oil, nitawekeni contact zao hapo chini, unaweza kwenda kuwatafuta, unaweza kuwasiliana nao. Pia nitawekeni na bei zao za jumla na rejareja hapo chini. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.